Wewe sasa ni nabia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tukiwa tunakujia katika kipindi ambacho tunaangazia namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam alivyotaja jema alafu akalichorea sura hasana, jema la aina yoyote akalichorea sura mpaka liukariba ila adhanina, ili Mtume wa Mwenyezi Mungu aliweke karibu katika akili yetu, bali wakati mwingine mpaka kiwe ni sheu mahsusi, kiwe ni kitu tunaweza kukikamata. Mara nyingi sana tunapozungumzia jema, akili zetu kutokana na upeo wetu mdogo wa kuweza kujua malipo, huwa tunaangazia ghaib katika ulimwengu wa akhira. Lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu kuna hadithi mbalimbali amekuja kuzizungumzia kuhusu hasana, alafu akajenga kitu mahsusi ambacho mtu anaweza kukishika au ni kitu ambacho mwanadamu anakitamani. Na biidhnillahi taala tutaangazia katika Qur'ani namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam na aya za Qur'ani al-Karim vile ambazo zimeshuka zinavyotoa mwanga na sura ya kitu ambacho kinaitwa hasana. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Mustaftihan bi hadhihi alhalaqat, nikiwa nafungua kwenye kipindi cha mwanzo leo nataja kisa cha Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, indama aqbalat alqafilatu min ash-Sham tahmilu albadha'i. Uthman ibn Affan alipotoka Shamu na msafara wake umebeba bidhaa mbalimbali fi ayami almajaa, shida na njaa Madina. Fa aqbalat alayhi tujar, wakaja tujaru almadina, wafanyabiashara wa Madina. Fa aradu shiraa at-ta'am bisiri murtafi'in, wakataka wafanya biashara wanunue ile bidhaa au kile chakula kwa bei ya juu sana. Qalu ya Uthman nu'tika fi dirhami dirhamain, tutakupa dirhamu moja kwa dirhamu mbili. Qala Uthman utitu ziyada, nimepewa zaidi ya hivyo. Qalu ya Uthman bal thalatha dirham bi thalath darahim, kama umenunua kwa dirhamu moja tutakupa dirhamu tatu. Qala Uthman bin Affan utitu ziyada. Qalu bal arba. Qala utitu ziyada. Qalu bal khamsa, wakasema baadhi tano. Qala utitu ziyada, dirhamu moja kwa dirhamu tano. Akamwambia Uthman. Fa wakawa wanatazamana wafanya biashara kimya, wakasema ya Uthman, haulai tujaru almadina, hawa unawaona ndio wafanya biashara wa Madina. Man alladhi ataka fi dirham bi khamsa darahim, nani aliyekupa dirhamu moja kwa dirhamu tano? Qala Uthman Allah, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, atakaye kuja na jema, atakayefanya jema basi ulipwa, analipwa 10 tena zenye kufanana, sio 10 moja kubwa nyingine ndogo nyingine ndogo kidogo, la, falahu ashru amthaliha, atapewa 10 zenye kufanana. Bali imekuja katika hadithi nyingine ila 700 dhifin, mpaka 700, wa ila adhafin kathira, mpaka ziada na ziada, ni jua Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan ndugu yangu mtazamaji, mema unaweza ukafanya jema moja ukapewa 10, ukapewa 700, mpaka ila adhafin kathira, wallahu yudhaifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ukapewa 10, ukapewa 700, ukapewa zaidi ya hapo, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa kutoa, wa huwa wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mkunjufu wa kutoa, na Mwenyezi Mungu anajua nani ampe zaidi hapo. Idhan natahadathu fi hadha liqa biidhnillahi taala anil hasana, kitu kizuri kugeuka katika mtazamo wetu wa kudunia kiwa ni kitu mahsus, kitu tunachokiona. Na biidhnillahi taala katika kipindi chetu cha mwanzo tunazungumzia jema kugeuzwa kuwa nyumba. Nyumba ni kitu kila mtu anaiendea mbio, bali wale ambao hawana majumba wakati mwingine huonekana hawana uwezo, huonekana fedha zao wanazipeleka wapi. Albait ni kitu ambacho kila mtu anakuendea apate utulivu. Sasa kuna mema unayofanya, ukilifanya hilo linajengewa nyumba, au lile jema linakuwa ni mfano wa nyumba, tena sio buyut fi dunia, sio nyumba za duniani, nyumba za akhira. Na hapa ndio utakuwa ni sababu ya kukimbilia hili jema. Kwa nini? Sababu jema limefananishwa na nyumba, na bila shaka unapokuwa una jema limefananishwa na nyumba ni sababu ya kila mtu kuweza kulikimbilia. Ndugu yangu mtazamaji, tuna haja kubwa sana kuweza kujua kwamba mema yanakuwa na malipo makubwa sana, na wakati mwingine tusichukulie thawabu tukafanya ni kitu ambacho kama ni cha kidogo mno. Thawabu ni kitu kikubwa sana, kufanishwa na jumba, tena sio nyumba wakati mwingine ilikuwa katika miji mikuu, kwamba ilikuwa katika miji ambayo imeonekana ina hadhi. Tutazungumzia nyumba ambayo ipo ndani ya janna, na nyumba za janna hizi zote tulikuwa nazo ni takataka. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi Sahih Muslim. Hadithi hii ni katika hadithi ya maajabu, kwa sababu ruwatu walipokea hadithi hii wote hawajaacha kutafuta nyumba. Anasema Amru akipokea hadithi hii kutoka kwa Ambasa, Ambasa akipokea kwa Ummu Habiba, Ummu Habiba akipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Amru, hadathani Ambasa bihadithin, Ambasa ameniambia hadithi, hadithi hiyo nzito, hadithi ya ajabu, hadithi tamu, yani unaweza ukasafiri mwendo mrefu kwenda kuisikiliza. Fi ayami maradhihi, aliniambia hadithi hii kwenye kipindi ni mgonjwa, akanambia amesikia hadithi kwa Ummu Habiba, na Ummu Habiba sami'aha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kaisikia kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu, man salla fi al-yawmi wal layla 12 rak'a, atakayesali yani usiku na mchana rakaa 12, buniya lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa kwa sababu ya kusali au kufanya ibada ya rakaa 12. Wanasema wanachuoni hizi ni rakaa za kablia na baadia. Buniya lahu bihinna baitun fil janna, atajengewa kwa kusali sala hizo nyumba peponi. Ruwatu wa hadithi anasema Ummu Habiba ambaye ndo kasikia kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Lakini tuanze na mwenyewe Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam. Mtume wa Mwenyezi Mungu hajaacha kusali hizi, bali mpaka imepokewa katika baadhi ya riwayati, ilikuwa kama atashughulishwa ilikuwa anazilipa. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam alizungumzia kuhusu kwamba ukisali rakaa 12 alfajiri kabla, adhuhuri kabla na baada, kiingia kusali magharibi ni baada, kusali alasiri inakuwa ni kabla, isha unaweza kusali kabla au na baada, ili mradi zikamilike rakaa 12, sababu kuna khilafu baina na chuoni. Lakini asubuhi rakaa 2 inakuwa ni kabla. Ukizikosa unakuja kuzilipa pia, sio mbaya. Alafu inakuja rakaa 2 nyingine kabla ya dhuhuri na baada ya dhuhuri. Lasiri unakuja kusali kabla, magharibi unasali baada, na isha unasali baada vile vile. Tayari inakuwa ni rakaa 12. Hizi rakaa 12 anajengiwa mja nyumba peponi. Anasema Ummu Habiba, ma taraktuhunna mundhu sami'tu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mimi tangu nilipoambiwa rakaa 12 Wajengewa jumba fil janna. Jumba sio kibanda, jumba la ghorofa fil janna. Asema Ummu Habiba, sijaacha kusali rakaa hizo 12 tangu nisikie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasana ya muda mfupi. Sasa hivi unaweza ukajenga nyumba mpaka siku unakuja kuingia unakuwa mgonjwa, unabaki ukumbini wakati mwingine kwa sababu ya maradhi, vidonda vya tumbo. Kwa sababu gani? Umeendeshwa na mafundi kukuibia, umeendeshwa na kiwanja. Saa nyingine inawezekana kuna watu nao walikuwa wanataka kujenga hapo, wasema ncha kwao. Umeendeshwa, inawezekana mafundi wamejenga sehemu nyingine zimeanguka, zimepasuka, ili mradi mpaka nyumba kuja kukamilika na wewe ni mgonjwa. Lakini nyumba isiyokuwa na machofu, rakaa 12 wajengewa baitun fil janna. Huna shida kutafuta kiwanja, huna shida la mafundi, rakaa 12. Na hapa inaonekana Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam anatujengea sura ya kitu ambacho kipo ndani ya nafsi zetu. Kila mmoja anatamani nyumba. Kuna watu hobi yao ni kujenga majumba ya thamani. Kama hobi yako ni kujenga nyumba, basi ni nyumba za milele fil janna ambazo Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ummu Habiba, tangu nimsikie Mtume wa Mwenyezi Mungu sijaacha. Ambasa ibn Abi bin Sufyan asema, na mimi sijaziacha tangu nisikie hizo kwa Ummu Habiba. Amr aliyepokea naye asema, hata mimi pia sijaziacha tangu nisikie kwa Ambasa. Kwa leo ruwatu wa hadithi kila mmoja kwa kuwa ametajiwa nyumba na anajua nyumba ya peponi ina mambo mengi. Kwanza ni nzuri, lakini pia ni nyumba yako ya milele. Hizi unazojenga wajenga kwa ajili ya watu wengine. Utakaa muda mdogo utawaachia watu waje wagombane. Bali inawezekana pia waje wakutukane. Bali inawezekana wajifanye ufuska ndani ya nyumba yako. Lakini vile vile wanasema ni dalili atakayejengewa nyumba peponi, ni dalili atakwenda kuishi kwenye nyumba zake. Hajengewi nyumba zake peponi afa akaenda kaishi sehemu nyingine. Kwa maana hiyo, hata hivyo pia unajiekezea mbele ya Allah Jalla Jalaluhu kuweza kupata makazi mema. Ndugu yangu mtazamaji, hii ni jema au ibada ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam ameijengea na zawadi ambayo kila mwanadamu anaipenda, ambayo ni bait fil janna, kujengewa nyumba peponi. Nimalizie, imekuja hadithi fil Bukhari, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam asema hivi: udkhiltu aljanna faraitu qasra qultu liman qila li fata min Quraish, niliingizwa peponi nikaona jumba zuri sana, nikasema la nani hili? Qila lilifata min Quraish, nikasema man hu? Nikaambiwa ni Umar bin Khattab. Sema fa aradtu an adkhula, nikatamani kuingia. Fatadhakkartu ghairataka fawallaitu mudbira, nikakumbuka Umar ulivyokuwa na wivu sana, basi mimi nikatoka nikaondoka. Fabaka Umar bin Khattab faqala alayka agharu ya Rasulullah, wewe nikuonee wivu Mtume wa Mwenyezi Mungu, ungeingia nikuonee wivu wewe Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Buyut za watu ambao wamefanya mema alafu wakajengewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wale ndugu yangu mtazamaji, katika sehemu kubwa sana ambayo tunaiendea ni mwanadamu kupata makazi ya milele. Makazi ya milele, nyumba hii ina faida nyingi. Ni nyumba ya milele ya kwako, lakini vile vile ni dalili kwamba utakaa katika makazi hayo, lakini vile vile tayari umeweza kujijengea, kujiweka karibu zaidi na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, hiyo ni hasanatun bishai mahsus. Mwenyezi Mungu amejalia, Mtume Mwenyezi Mungu amejalia mema unayoyafanya akakuchorea sura ya kitu ili uweze kukimbilia. Niishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho. Wa ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kufikia 40 alimjia amini kutoka kwa Rahamani kumfunza Qur'ani na kumweleza yakini, wewe sasa ni nabii.